Nipo na mwanangu hapa sana. Nikutana naye sasa hivi hapa hapa tu, nilikuwa na swali fulani nataka nimuulize, labda atakuwa na majibu, maana swali linanichanganya sana.
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida, mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Okay brother, mimi nilikuwa na swali. Maana ukiangalia kwenye msafara ule wa Yesu na wanafunzi wake hapo kabisa yani. Vipi, kwa nini Mungu Yesu aliamua kuchukua wavulana tu wanaume yani kuliko wanawake?
Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wanaume. Unadhani ni kwa nini sisi wanawake wanaita vitoto vya 2000?
Kwa nini?
Hey, wangemvuruga Yesu, wangemvuruga. Wanawake ni shida.
Kwa hiyo ndo aliamua kuchukua wanaume tu.
Alichukua wanaume kwa maana alijua kabisa kwamba kipindi hawa wanawake watakuja ita watoto 2000.
Kwa hiyo yote aliyajua, yani aliyaona kama itatokea kutokea.
Alijua, yani pale angesema aende hata na wanawake wanafunzi wanawake wawili, kingemana tusingemwita Yesu tena.
Ingekuwaje? Yani ingekuwaje? Wewe unaona ingekuwaje?
Kwanza angekuwa pale, nilikuwa najua alikuwa hana sasampa.
Yes.
Alikuwa hana sasampa. Sasa wale wanafunzi wake sijajua kama angewafanyaje ili wamtafutie sasampa.
Kwa hiyo maana hata kipindi hicho walikuwa wanapenda sana hela wanawake, au ni sasa hivi tu yani kaine hizi ndio wanapenda hela?
Hiyo ni nature. Hata zamani alikuwa anapenda hela, ndio maana akayaacha.
Du, kumbe
Ndio ilivyo kaka.